Mkuu wa mkoa huo Martine Shigela ametoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi zote za mkoa huo kuhakikisha wanaambatana na viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu katika vikao pamoja na ziara wanazofanya ili waweze kupata wasaa wa kutoa elimu na hamasa ya ushiriki wa Sensa ya watu na makazi kwenye wenye mahitaji maalum. Mwandishi wetu Teresia Mwanga ameeleza zaidi.
Maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Morogoro yanakuja ikiwa zimepita siku chache baada ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Morogoro kutoa ombi lao kupitia kituo cha Azam TV juu ya wao kushirikishwa ama kuhusishwa katika ziara ambazo zinafanywa na viongozi wa ngazi ya mkoa, lakini wilaya pamoja na ngazi za kata na vijiji.
Iko haja ya makundi haya na menyewe kushiriki kwenye ujumbe unaotolewa katika vijiji, katika vitongoji, katika kata, katika wilaya. Mheshimiwa madiwani kwenye kata, wenye viti wa vijiji washirikishe walemavu kwenye hamasa, washirikishe watu wenye ulemavu kwenye elimu, ili hatimaye message watakaokuwa wanaisema basi yale makundi maalum yaweze pia kufikiwa katika ile kampeni, ili hatimaye wananchi waweze kujua umuhimu wa sensa na makundi yote kwa jumla yaweze kushiriki kikamilifu.
Nitoe rai kwa wale waliopewa maelekezo, kwa sababu kumekuwa na tabia moja, tamko linaweza likasemwa na mkubwa au mtu wa juu kuelekeza walio chini waweze kulifanyia kazi. Unakuta kuna ile tabia ya dharau.
Hadi sasa mkoa wa Morogoro tayari umeshatenga maeneo zaidi ya 500,000 kwa ajili ya zoezi la sensa ambayo inatarajiwa kufanyika Agasti 23 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.